Huyu mama unamfahamu vipi?
Mama ni bosi wangu, alafu nilikuwa naye kwenye mahusiano, nipo naye kwenye mahusiano.
Mama, umesikia?
Wewe.
Mheshimu mpenzi wako.
Hapana, sikiliza mpenzi wangu. Wewe hivi huu umri wako unaweza uka mimi na wewe tukawa mimi na bwana, ona nikukosea heshima hivi.
Mheshimu mpenzi wako mama. Sikukosei heshima.
Unanikosea heshima. Hivi unaona hii marika sio mjukuu wangu kweli mimi?
Huyu sio chizi mama.
Eh?
Huyu
Marika sio mjukuu wangu.
Kwani akili
sio chizi.
Eh?
yake mbovu huyu? Si akili nzuri.
Leo sitaki kunichanganya.
Huyu sio chizi.
Tena wewe usinichanganye.
Wewe ndio unatuchanganya.
Usinichanganye kwa sababu wewe ndio umesababisha yote haya.
Yapi?
Unasikia?
Amesababisha wapi?
Yapi?
Hizi vurugu hapa kuja hapa hizi kufanya makelele ni yeye.
Amesababishaje?
Wewe naomba kuuliza wewe mtoto wewe. Mimi naweza kufanya mapenzi na wewe?
Mama, huyu sio chizi.
Sasa hivi sio mtoto, huyu sio mtoto.
Sio mtoto kivipi? Huyu ni mtoto, huyu ni mtoto tena ni mjukuu.
Mtoto kitu. Ana mke na ana familia yake, anasema mtoto.
Ana familia yake, sio familia, mimi sio familia yake. Ana ya kwake yeye, sio mimi.
Mama,
Sasa
Wewe ni mtoto kwa
usimkosee heshima mpenzi wako mama.
ngoja usim.
Kwa gharama ya shilingi 20,000 nikukaribishe wewe mtazamaji, mfuatiliaji au mpenzi wa kipindi cha Maabara ya Mahusiano kujiunga na darasa la mahusiano lililopo WhatsApp, ambapo tutakuwa tunafundishana mambo mbalimbali, tunaelimishana mambo mbalimbali yanayohusu mahusiano. Kwa hiyo wakati tunaendelea kuenjoy video hapa YouTube, WhatsApp tutakuwa tuna darasa maalum la kuelimishana na kufundishana mambo mbalimbali ya kimahusiano, ikiwemo namna ya kuwakamata wasaliti. Mimi naitwa Top Content Creator, namba yangu ya simu hapo chini. Ukiwa tayari kujiunga, karibu sana. 20,000 kwa mwezi. Hivyo una enjoy video YouTube, lakini unapata darasa WhatsApp. Karibu. Karibu mama. Shikamoo. Shikamoo.
Marahaba, marahaba.
Karibu.
Asante.
Mbona karibu mama kae. Shikamoo mama.
Marahaba.
Habari za leo?
Nzuri.
Umependeza.
Asante.
Umependeza sana na wigi lako mama yangu.
Asante.
Mama, mzee hapa unamfahamu?
Mume wangu
Labda ndoa yenu na muda gani?
tuna zaidi ya miaka kama 30.
Manake ni mume wako wa ujana. Sawa. Mzee, samahani mama, mimi naitwa Ivan Oneseven. Na yule pale nyuma ya kamera anaitwa Manager Selenge. Na hapa tunapaita maabara ya mahusiano hapa Sinza kwa Lemi. Ni sehemu ambapo waga tunakutana kujadili mambo mbalimbali ya kimahusiano. Sasa mzee wangu hapa, mzee Mapunda, alinitafuta na akanielezea changamoto mbalimbali ambazo zinaikumba ndoa yenu. Nadhani unazifahamu migogoro yenu.
Sifahamu vizuri, labda angeanza kwa DCI. Kwa mimi najua hatuna migogoro.
Mbona yeye anasema vizuri, unajua kama kuna migogoro hapa na pale waga inatokea.
Kwa mimi naweza nikasema hatuna migogoro, labda yeye.
Karibu mzee wangu.
Asante. Kiukweli tumeishi naye miaka 30 kama alivyosema, tukiwa safi kabisa, lakini ndani ya miaka 30 kama miaka 10 tukaanza kupishana pishana kidogo. Kuna kijana ambaye ni bodaboda wetu, ananibebaga mimi, anambebaga naye pia, lakini zaidi ya kubebwa naona kuna kitu kingine zaidi ya hicho ambacho kimenipa mashaka na matatizo, kwamba yule bodaboda inaonekana kuna mahusiano ambayo sio mazuri sana. Kwa mimi yamenipa shida kidogo. Nimevumilia muda mrefu sana mpaka nikaanza kufuatilia, nikaona kuna undani wake kwamba kuna mahusiano mengine ambayo yeye kama mwenzi wangu kwa kweli sikupendezewa nayo. Lakini kila nilipoongea naye alionekana kukataa kata kwamba hana uhusiano zaidi ya kubebwa, ni dereva mzuri, anambeba vizuri, nampeleka na anamrudisha vizuri tu. Lakini sasa kitu ambacho kilikuja kunishangaa kwenye simu zangu kunaonekana kuna mahusiano zaidi kwenye simu yake, nikaona kuna message ambazo sio sahihi, lakini hata maongezi pia inakuwa sio mazuri sana.
Wewe mume wangu wewe.
Ngoja kwanza mama.
Hapana, haya masuala anayoleta huku sio masuala mazuri.
Ngoja kwanza mama, samahani.
Hebu angalia kwanza na umri ulionao wewe na mimi. Ni vitu vya kuja kuleta huku kweli?
Kwa hiyo tumeshindwa kuongea ndani mimi tukamaliza. Mbona unaleta mambo ya ajabu hivi?
Hatukufikia mwisho sasa.
Tufike mwisho upi? Sasa kuna mwisho gani unataka na mwanzo upi?
Ukukubaliana na hilo nililosema hapa ni sehemu ambayo
Kukubaliana na lipi? Kukubaliana na lipi? Acha hayo mambo, unatia aibu.
Ngoja kwanza mama.
Ni mambo ya aibu.
sawa.
Ngoja kwanza mama, samahani, nilikuwa natamani kujua haya ambayo anaongelea hapa kuhusu bodaboda, sijui ameshawahi kukwambia
Unajua watu wengine wakishakuwa watu wazima mawivu yasio hata na mpangilio. Boda boda mtu ataka na mabodaboda wangapi? Mimi nimetafuta kijana mmoja bodaboda ambaye ananipeleka sehemu zote, wakati wote nikipiga simu hata ikiwa usiku ananipeleka pale pote ninapohitaji mimi kwenda.
anakupeleka?
Umeona? Sasa yeye huyu hisia zake zinamtuma kwamba yule bodaboda mimi natokana. Hebu niangalie mimi kwanza. Naweza katembea na mtoto mdogo kama yule? Kwa hiyo nataka ufiche maovu yako kwangu mimi. Unafikiri ulivyo wewe ndio nilivyo mimi? Mimi siko hivyo.
Maovu gani? Maovu gani?
Mimi ni mwanamke ambaye najiheshimu.
Mimi na maovu?
Mimi ninajiheshimu. Kwa sababu umeshaonyesha dalili. Umeshaonyesha dalili. Pale ulipokuwa huna nidhamu, unatoa mambo ya ndani, unakuja kuleta kwa watu wadogo kama hao.
Sasa tumeongea ndani ukaonekana uhusiano haupo.
Mama, sisi kweli watoto wadogo, ila akili mingi. Samahani lakini kama nimekukwaza, na lengo la kukuita hapa sio mahakamani. Hapa ni sehemu ambayo tunazungumza mamangu. Mbona unaonekana mtu mzuri, umependeza kabisa na wigi lako vizuri kabisa. Hizi tofauti zinatokea wapi?
Ananivuruga. Unajua alivyonipigia simu mimi najua tunaenda kwenye mambo ya matu, tunarudia yale yale. Sisi ni watu wazima.
Huyo bodaboda unamfahamu mama?
Namfahamu kwa sababu ni ambaye ananipeleka mimi na hata yeye pia.
Ni kweli una mahusiano naye?
Sina mahusiano naye. Sina mahusiano naye.
Kabisa.
Kwanza hata akija hapa hata mwenyewe ukimuona yeye na mimi tuko tofauti. Sina mahusiano naye.
Kwa umri kweli mko tofauti, ila mambo yenu tu ndio hayo.
Mama, una mahusiano naye? Wana?
Kwa umri wako tofauti kweli,
Mbona kama mzee wangu unakuwa na hofu fulani mbele ya mke wako?
ila yani kwa umri kweli yuko tofauti sana naye. Lakini sasa kwa mambo wanayofanya naye yani anatia aibu.
Mambo gani?
Kama mahusiano wanaochati chati na mtoto mdogo kama yule.
Ni kweli mzee amewahi kukamata chatting zenu za kimahusiano?
Hapana. Mimi sijawahi kuchati naye. Ila kwa simu siwezi kukataa, nampigiaga. Njoo nataka kwenda sehemu fulani, anakuja ananichukua.
Umewahi kumwandalia hata chakula nyumbani?
Kuna siku alinikuta nakula kwa sababu nilimuita afu nikawa nakula. Nilivyokuwa nakula nikamwambia karibu tule.
Hapa.
Chakula ni kitu cha kutupa tu, ni dhambi ukimnyima mwanadamu mwenzio.
Sawa.
Kwa hiyo una mahusiano naye?
Sina mahusiano yoyote.
Mzee, mbona umepoa ghafla?
Na mimi napata shida wakati yeye anasema hana mahusiano, wakati kuna vidhibitisho kwenye message, kwenye kuongea, hata usiku anapata kama wenge fulani anaongea.
Una vidhibiti gani wewe? Una vidhibiti gani?
Message
Angalia na umri na wivu unaofanya haviendani na wewe.
Message kwenye simu yako hazipo.
Message gani? Kwenye simu yangu wewe unaangalia kuna message humo.
Sasa mimi nisiangalia kwenye simu ya mkeo.
Nikikupa simu utakuta message.
Hebu fungua tuone.
Message. Natoka lini tukaanza kufunguliana message mimi na wewe?
Unaona sasa?
Mama, lete simu hiyo.
Yangu unaona mimi nifungue wewe kwako mbona mimi sifungue?
Ya kwangu mbona mimi ya kwangu niko.
Mama, lete simu hiyo.
Hebu achana na umri na mambo unayofanya wewe, mambo ya kitoto hayo.
Ya kwangu mbona mimi mbona ya kwangu nachukua
Sasa kama wewe kweli unasema una, mbona unakataa kutoa simu?
Nataka simu yangu yani. Anafanya mangapi mimi simfuatilii? Mangapi unafanya wewe?
nafanya lini na wapi?
Mangapi unafanya wewe?
Lini na wapi? Mke wangu nakupenda kupita tena nakupenda kupita kiasi.
Sikufuatilii na wala siulizi. Kwani mimi sikupendi? Mwenyewe nakupenda zaidi ya wewe.
Ingekuwa kweli basi tusingefika hapa.
Achana nayo Baba John. Ushakuwa mme wangu. Vitu unavyoleta sivyo.
Yaani wewe unashindana, ndio nashangaa unashindana na mtoto wetu Resho akitafuta wachumba.
Sasa na wale watoto wetu nao wafanye nini? Watoto wetu wafanye nini? Wewe kama unaweka mambo ya ndani unaweka hadharani. Kweli?
Sasa nifanyeje wakati hutaki tena sasa hivi hata chakula kula unakulaga na mimi?
Sijawahi kuona.
Tunasema tu chakula kile pale. Kweli haki.
Wewe mwenyewe ukija unatakaga kula. Si unakuja ushashiba. Unatakaga kula wewe.
Nashibia wapi?
Wewe unataka kula.
Anakuwa ameshiba chakula gani?
Anajua yeye alichokula. Huyo hapo. Sio hata macho yake anamsuta.
Kwani chakula unachonipa ni kipi?
Utajua wewe.
Ah, sawa.
Wewe ulikuwa unataka kipi ambacho hupati huko nje? Si unakula vyote.
Ah, samahani kidogo mnaniacha nje ya panda. Kwani vyakula vipo vingapi?
Vyote vinavyopikiwa, kama ni machipsi, kama ni nini, anakula huko vyote anavijua.
Sasa mbona unakataa kutoa simu yako tena unatisha kama nachukua unarudisha nyuma?
Humu hakuna kitu chochote wala huwezi kukuta, yani utakachokuta labda miss call na nani za ule boda boda.
Sasa mbona unakataa kutoa simu?
Lakini sina. Nikatae kwa nini? Nikatae kwa nini? Kwa nini nikatae?
Si tuangalia message.
Si simu tu hiyo hapo. Unaona umeshupalia sana.
Nani?
Si wewe huyo. Toa message, message. Message uliziandika wewe.
Mwenzangu kaiandika.
Huyu mzee kuna message amezikamata kwenye simu yako, ni kweli?
Simu yangu ipi? Haja kushika simu yangu hata siku. Toka lini ukakuta message kwenye simu yangu?
Kwa hiyo mwenzako,
Ni lini ulikuta message kwenye simu yangu?
yaani kuna majibu ambayo umemjibu yule mwenzako.
Unajua mzee Mapunda anajifanya nyani. Kawaida nyani huwa anaficha makosa yake kupitia kwa mwenzie.
Kwa hiyo mimi na makosa.
Unajifanya nyani eh?
Kwa hiyo ukawa unalipiza.
Unajifanya nyani eh?
Si ndio nakuuliza. Mimi na makosa, kwa hiyo nayalipia makosa.
Kwa mwali uliwa na kwa somo pia.
Kuna kosa ambalo nilikufanyia mimi?
Kwa mwali
Uliwa na kwa somo pia. Linakuuma eh?
Kumbe. Kwa hiyo umefanya kweli.
Nimefanya nini? Hicho ulichokiona wewe ni kipi?
Sicho unachosema.
Kipi ulichokiona?
Sasa kwa somo ni wapi na ina wapi hayo?
Kipi? Hiyo ni methali tu. Wahenga waliongea.
Ndio uhalisia wa jambo wenyewe.
Ni methali tu walisema wahenga. Na mimi narudia vile vile.
Lakini sio vizuri mke wangu. Wewe ni mke wangu.
Najua hilo. Na wewe unajua kama mimi ni mkeo? Mimi mkeo wewe. Mimi huyu mke wako.
Au sio mke wangu?
Unajua sheria za mke na mume?
Si kama hivi ninavyokuheshimu na kuvalisha vizuri, napendeza mtoto wa kike, ukitoka unatoka kweli kweli.
Asante. Nashukuru ungekuwa unaendelea kufanya hivyo kila siku, ukajua ile thamani yangu, wala kusingekuwa hata kitu kibaya. Ila kwa hayo unayotenda haya, unanionyesha dhahiri tabia yako. Haya, asante. Asante. Si umeyatafuta mwenyewe. Mimi nitakuonyesha njia.
Si ulianza kuyaonyesha njia?
Mimi huyu. Mimi.
Nachekelea kama mazuri.
Aba kweli. Tenda kitendewa.
Huyo kijana unamfahamu?
Namfahamu.
Una ukaribu naye?
Kama vile nimekuambia ni boda boda wangu. Nikiwa na safari zangu namuita ananipeleka. Hatuna ukaribu mwingine zaidi na huo.
Na umesema kwamba huyu mzee mtenda akitendewa, yeye ametenda nini?
Anajua mwenyewe.
Si uyaseme.
Na kwa vile nakaaga kimya unafikia kwamba mimi sijui.
Uyaseme.
Najua mambo yako yote mwanzo mwisho.
Yapi? Yapi?
Na wanasema ukitaka kumjua mtu tabia zake, subiri anapopata pesa. Baba alipopata kakiinua mgongo kake, akaota makucha. Mtaa mzima akachafua.
Kiinua mgongo cha ustaafu.
Akachafua. Unafikiri hata nilikuwa siyajui? Mimi nina kifua, wewe huna.
Kwa hiyo ni kweli wewe kijana
Mimi si huyo kijana nakataa. Yaani ni bodaboda wangu. Ila yeye mambo yake.
Kuna usemo umesema mzuri sana, sana mtendeo utendeo. Yaani ina maana ulivyotendewa hivyo na ukatendea.
Si ndio wewe unaona tule bodaboda akija pale, kwa hiyo hisia zako zinakutuma kwamba mimi ule bodaboda tayari.
huyo bodaboda vipi kama tukikwambia huyo bodaboda amethibitisha kwamba kweli ana mahusiano?
Kama vile unavyofanya wewe. Anathibitisha nini? Hawezi kuthibitisha chochote kwa sababu sina chochote ninachofanya naye. Sina chochote kile kiovu anavyosema baba.
Akithibitisha kwa mfano kwamba wewe tayari mmeshakuwa na mahusiano.
Anathibitisha kitu gani? Na hawezi kuthibitisha kwa sababu hamna.
Kwa mfano akifanya.
Atathibitisha kwa wewe umeshasema ni mfano. Kwa hiyo maana hawezi. Si ni mfano tu.
Sawa, akiweza je?
Hatoweza. Kwa sababu sijawahi hata siku moja.
Sawa. Basi nadhani tumefanya utaratibu wa kumtafuta
Sawa, bodaboda eh?
yeye bodaboda.
Unamtafuta nani? Unataka kwenda wapi?
Si hatatubeba tutarudi nyumbani.
Haja kupeleke wapi? Unamtafuta nini?
Wewe si nimekutoa kazini, nitakurudisha kazini.
Yatakushinda.
Mama, sasa hivi umetoka wapi?
Nilikuwa kibaruani kwangu. Yeye ndo kanipigia simu makumbusho.
Wapi?
Mimi
Yes, nataka kurudisha.
nikwambia na shida kurudishwa naye.
Sasa utaenda kwa mtu.
Wewe ni unamjua nilikuja na nani?
Bodaboda. Kaka, mlete bodaboda.
Unajua aliyenileta? Unajua aliyenileta?
Tulikubaliana.
Mama ngoja, bodaboda yupo hapa, hamna shida. Amefika. Alikuwepo hapa. Bodaboda. Njoo. Mzee naomba sogea hapa. Kaka naomba uje kaa hapa. Inakuwaje?
Safi.
Huyu mama hapa unamfahamu?
Ndio namfahamu.
Mama, huyu kijana unamfahamu?
Ndio bodaboda nilikwambia.
Unamfahamu vipi?
Kama bodaboda wangu tu ananipelekaga sehemu zile ninapotaka kwenda.
Kaka, hapa tulizungumza na ukasema uko tayari kusema ukweli kila kitu ili kumponya mzee. Si ndio?
Ndio.
Huyu mama unamfahamu vipi?
Mama ni bosi wangu, alafu ndio nilikuwa naye kwenye mahusiano, nipo naye kwenye mahusiano.
Mama, umesikia?
Wewe.
Mheshimu mpenzi wako.
Hapana, sikiliza mpenzi wangu. Wewe hivi huu umri wako unaweza uka mimi na wewe tukawa mimi na bwana, ona nikukosea heshima hivi.
Mheshimu mpenzi wako mama. Sikukosei heshima.
Unanikosea heshima. Hivi unaona hii marika sio mjukuu wangu kweli?
Huyu sio chizi mama.
Eh?
Huyu
Marika sio mjukuu wangu.
Kwani akili
sio chizi.
Eh?
yake mbovu huyo? Si akili nzuri.
Leo sitaki kunichanganya.
Huyu sio chizi.
Tena wewe usinichanganye.
Wewe ndio unatuchanganya.
Usinichanganye kwa sababu wewe ndio umesababisha yote haya.
Yapi?
Unasikia?
Wapi
Amesababisha
Hizi vurugu hapa kuja hapa hizi kufanya makelele ni yeye.
wapi?
Amesababishaje?
Wewe naomba kuuliza wewe mtoto wewe. Mimi naweza kuwa na mapenzi na wewe.
Mama, huyu sio chizi.
Sasa hivi sio mtoto, huyu sio mtoto.
Sio mtoto kivipi? Huyu ni mtoto, huyu ni mtoto tena ni mjukuu.
Mtoto kidogo. Ana mke na ana familia yake sasa mtoto.
Ana familia yake, sio familia, mimi sio familia yake. Ana ya kwake yeye, sio huyu.
Mama,
Sasa
Wewe ni mtoto kwa
usimkosee heshima mpenzi wako mama.
ngoja usimpishe, msubiri, anasema yale anayojua.
Sawa. Mahusiano ulisema ni ya muda mrefu tu, si ndio?
Ndio.
Yaani yana miezi mingi.
Ndio.
Kuna siku ulisema kwenda kwa mama hapa ulikuwa unaenda mara kwa mara tu.
Ndio. Kama nyumbani.
Ah, sasa mimi naona kama hapa mnataka mimi mama mambo mimi sikubaliani nayo.
Ngoje, Yapi?
Mimi sikubaliani nayo.
Unakubaliana.
Mambo yapi?
Ah, yani wewe umeshamchukua, mmekuja mmepanga. Kwa nini mje nyie wawili kwanza mtangulia hapa? Kwa nini mtangulia kwanza hapa? Mmekuja unataka kunidharaulisha.
Subiri, subiri, subiri.
Hatujatangulia. Huyo mzee alikuja mwenyewe.
Bajoni.
Mara baada hapo ndo tukamuita huyo kijana.
Subiri.
Mbona unanivunjia heshima hivi?
Wewe ndio umeyataka yote haya.
Eh?
Si tumeongea nyumbani, tumeongea vizuri nyumbani, ukitaka kunishirikisha.
Mimi nimekuheshimia miaka 30. Mambo yako yote unafanya hujawahi kusikia hata nimetoa neno langu hata moja nje kwenda kusema kwamba mume wangu hivi na hivi. Ushakusikia? Ni mangapi unanifanyia wewe?
Nilikuvunjia heshima yako.
Ni mangapi unanifanyia?
Sijakuvunjia heshima yako. Sijakufanyia hata moja.
Eh? Wewe unafikiria sijui eh?
Mimi sijafanya hivyo.
Unafikiria sijui eh? Unafikiria kwa kuniona ule ukimya wangu sisemi wala sikuulizi wala sifanyi chochote.
Ndio nakwambiaje?
Kwa hiyo unaona mimi sijui eh?
Kwa hiyo hisia zako zimeonyesha kwamba mimi nafanya hivyo, kwa hiyo ukasema na mimi nafanya hivyo. Nimemwaga mboga na mwaga ugali.
Umetoa mwenye nani?
Ni wewe ndio unavyoniambia, maana wewe umehisi kwamba mimi niko hivyo.
Nzuri. Hilo umesema zuri sana.
Mimi siko hivyo.
Ndio eh? Kweli? Unataka kuniharibia jina langu?
Ni tabia yako ndio inajiharibia.
Unaniharibia jina langu?
Sasa umethibitisha hapa kwamba una moto.
Eh?
Wewe umekataa kwamba una mahusiano.
Unaniharibia jina langu kweli? Eh?
Sasa yule ambaye nimemchukua amesema, nikuuliza ukakataa.
Kwa nini haya mambo siniulizie nyumbani?
Hata hapa nimekuuliza.
Sasa unataka nikubali kitu ambacho sijafanya?
Sasa hata hapa nimekuuliza umekubali.
Nitakubali kitu ambacho sijafanya?
Hiyo simu umekataa kwamba hata message hapo.
Baba, samahani, mimi naomba niondoke. Kwa sababu huu naona ni udhalilishaji.
Sasa mama unaondokaje? Hebu tuweke wazi.
Unaondoka
Huu ni udhalilishaji. Haiwezekani mimi niambie kwamba natembea na mtoto mdogo kama huyu. Kweli?
Sasa mama, huyu ni kichaa huyu.
mtoto wake uko wapi? Kwani umemchukua?
Huyu kijana ni kichaa.
Wewe ungejua kuna mtoto ungemchukua.
Hapa kuna kitu hapa bwana. Hapa kuna njama.
Njama ya kwenda.
Njama ya nini mama?
Hizo njama zako unazozifanya wewe zitakufika mwisho.
Njama ya nini? Mwisho wa nini?
Eh. Hizo unazonifanyia mimi itakufika mwisho.
Mwisho wa nini?
Utaona?
Sawa. Kaka, yalikuwa ni mapenzi tu juu juu au mapenzi deep?
Ilikuwa ni mapenzi deep kwa sababu nilikuwa tayari nishatokea kumpenda na alinipenda, alafu alikuwa ananisaidia pia.
Asante. Asante.
Sasa hivi familia yangu ya mimi na mke wangu na watoto tunaishi vizuri kupitia yeye. Kwa hiyo nilikuwa
Kwa hiyo kuna vitu vya kusupport.
vingi sana sana kaka.
Unaweza ka mention vichache.
Kama pikipiki ambayo natembelea sasa hivi ni pikipiki yangu kabisa, sio mkopo. Nilikuwa nachukua mkopo, akaniambia hiyo niachane nayo. Kwa hiyo nilikuwa na pikipiki karibia tatu hivi. Sasa hii ambayo natembea ni ya kwangu, hizi zingine ndio nimechukua mkopo hivyo na hivi, alafu analipa yeye. Kwa hiyo bila tukapata pesa yangu, wala baadaye wakapata pesa wakanipa mimi.
Unaona?
Sasa yeye kukiwa
Nawe.
Wewe nyosha maneno.
kunatokea shida ambayo imetokea, namwambia yeye ana clear.
Anyoshe ndio hayo. Anyoshe wapi? Hela zimeisha, sijui mara sijui mara, kumbe zinaenda
Mama, ni kweli
Mimi
malipo.
umemnunulia huyu kijana pikipiki?
sikubaliani naye. Nimnunulie pikipiki mimi mwenyewe nakuja na kodi zingine. Ningemnunulia pikipiki ningekuwa na mtaji nipeleke.
Mama, hapo ungesema tu ukweli sasa.
Hakuna ukweli wowote hapo, hamna ukweli wowote.
Kwa nini sio mkweli? Mbona haya
Mama, unamkosea heshima mpenzi wako.
Ukweli wowote hamna.
yanaongeleka haya, mbona ni rahisi tu kwamba ni kweli mume wako
Eh? Yanaongelea.
Mama, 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 unamkosea heshima
kwamba umenikosea kweli.
Mimi naweza kutembea na mimi siwezi kuwa na mapenzi na mtoto mdogo kama huyu.
mpenzi wako unajua. Sasa huyu sio chizi.
Kwa hiyo unakuwa na wakubwa wakubwa.
Wewe ni mtoto.
Mimi si mume wako, wapo wale wengine ambao unataka wale wakubwa wakubwa wadogo hapana.
Bwana Baba John, tusidhalilishane.
Ni wewe umejidhalilisha mke wangu, mimi nakuheshimu tena nakuvalisha vizuri, nakukalisha.
Naomba unilindie heshima yangu tafadhali. Tafadhali. Nilindie vile ninavyokulindia wewe tafadhali.
Sasa si ndio hayo unayoyafanya sasa?
Eh? Nakuheshimu sana.
Wewe unashindwa kuniheshimu. Unaniheshimu kwa njia hii? Unatembea mpaka na watoto. Sasa boda boda kituo chote kila wanajua wewe ndio nani. Ala, wewe.
Wanakuita mshangazi mama.
Hey, sugar mami unapita na unasema umepata.
Mimi sugar mami na wewe.
Kwani huyu amefanya nini? Mbona usemi?
Yeye naye ana yake.
Yapi?
Sasa hapa ni sehemu ambayo kama ana yake naye yamwage.
Kale kajukuu kako.
Hatuna upande.
Gapi?
Mjukuu wako le.
Sasa wajukuu si wajukuu wangu.
Ana mjukuu wake.
Asante.
Na mila za kwetu.
Unapotaka kwenda kukiri kitu kwa Mwenyezi Mungu, Sema na la kwako ili Mungu naye akutoe, omba na wewe sabahani yako.
Wajukuu
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel.
Sio kutaja la mwenzio.
Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.